Ya Mungu ni akitenda yaliyo mapenzi yake ni mema kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie kwa kuwa yeye ndiye yuko pale mbele, ndiye anatuongoza, ndiye anatulinda, anatuchunga na hata kutuhifadhi. Na mipango yake juu ya maisha yetu ni mipango mema kila wakati. Asubuhi ya leo, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mwanzo hapo 13. Hebu tusomee kuanzia 1.
Nake Abramu akĩambata akiuma Misiri, agĩthiĩ bũrũri wa Gũthini, mena mũtumia wake na indo ciake ciothe. Ningĩ Loti aarĩ o hamwe nake. Na rĩrĩ, Abramu aarĩ mũtongu mũno na indo cia thakame, na betha o na thahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake, akiuma na kũu Gũthini, agĩthiĩ agĩkinya o Betheli, kũrĩa aambĩte hema yake rĩa mbere, o gatagatĩ ka Betheli na Ai, o handũ harĩa haarĩ kĩgongona kĩrĩa aakĩte ho ihinda rĩa mbere. Na akinya ho, Abramu agĩcoka gũthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Loti ũcio watwaranĩte na Abramu, o nake aarĩ na ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe, o na akagĩa na mahema. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo matũũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ, ũkĩgiria matũũranie hamwe. Na rĩrĩ, arĩithi a ũhiũ wa Abramu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Abramu akĩĩra Loti atĩrĩ, ta nĩhatige kũgĩa njũgitano itũ nawe, o na kana arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩrorera? Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtiira maitho akĩbaara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩna maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkĩhana o ta mũgũnda wa Jehova, gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova, o na ta bũrũri wa Misiri mũndũ agĩthiĩ Zoari.
Bwana asifiwe. Ati Abramu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Kwa hivyo Abramu hapa ni wakati alikuwa ametoka Misri. Sababu kumbuka alipokuwa Misri bibi yake alikuwa amechukuliwa na akawa kurudishiwa mkewe na akapewa hata na mali. Kwa hivyo akatoka Misri akiwa akona utajiri wa kutoka kule Misri. Bwana apewe sifa. Alikuwa ameongeza utajiri wake. Kwa hivyo alikuwa ni tajiri zaidi alipokuwa akitoka Misri. Naye tunaambiwa akiwa na mkewe alitoka kule pamoja hata na Lutu mpaka kusini. Ati alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo already neno la Mungu juu ya Abraham ilikuwa imeanza kufanya kazi. Abraham alikuwa ameshaanza kuwa tajiri. Bwana asifiwe. Nakumbuka kwamba ndio aende Misri ilikuwa sababu ya njaa. Kulikuwa na njaa ndio ilifanya aende Misri, na alitoka Misri na utajiri. Bwana asifiwe. Kumbuka pia hapo mbele tutaona watoto wake Abraham hata na wao pia kulipokuwa na njaa walienda Misri. Bwana asifiwe. Israel walienda Misri sababu ya njaa. Na pia wakafungwa kule miaka mingi, lakini pia walipotoka walitoka na utajiri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abraham naye ametoka Misri na ako na utajiri. Neno la Mungu linafanya kazi ndani ya maisha yake. Ati napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abraham akaliita jina la Bwana hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipotoka Misri alirudi mpaka mahala pale alikuwa amejenga madhabahu mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Kumbuka Bwana alimuita na alipokuwa akienda akajenga madhabahu.
Na baada ya kujenga madhabahu alienda kule Misri, na sasa ametoka Misri amerudi mahala alianzia. Bwana asifiwe. Mahala pale alikuwa amejenga madhabahu pale mbele. Kumbuka Misri haikuwa nchi ya ahadi. Kanani ndiyo ilikuwa nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Hangeishi kule Misri. Ati napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja. Bwana apewe sifa. Sasa kumeanza kuwa na aina ingine ya shida ambayo sio shida mbaya, ni nzuri. Bwana asifiwe. Sababu hii shida walikuwa nayo si ati kwamba wako na ukosefu, si ati kwamba walikuwa na kilio, ni kwamba baraka zile Mungu amewapea ni nyingi mpaka nchi haiwezi kuwatoshea. Bwana asifiwe. Wamebarikiwa, Lutu amebarikiwa, Abraham amebarikiwa, wako na baraka nyingi sana mpaka sasa kumeanza kuwa na vita kati ya wafugaji. Bwana asifiwe. Sababu baraka ile Mungu amewapatia hata cannot be contained. Hiyo land ni ndogo sana sababu ya hiyo baraka Mungu amewapea. Bwana asifiwe. Hiyo ni sio shida mbaya. Ni kama shida ya kusema hatuna parking. Hiyo ni kuonesha watu wamebarikiwa zaidi. Sio tuanze kulia ati sababu hatuna parking. Hiyo ni ile shida unasema ni nzuri, sio mbaya. Sababu inaonyesha baraka za Mungu ni zaidi ya vile hata nchi inatoshana. Bwana apewe sifa. Na ndio Abraham alikuwa amebarikiwa, Lutu naye pia amebarikiwa. Ati na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Bwana apewe sifa. Ati kukakuwako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakana na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huko ni Wakana walikuwa kule sababu ni nchi yao, na Waperizi. Nao sasa wameanza kuwa na ugomvi, wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Sasa wanaanza kugombana, labda wanapigania nyasi mahala fulani, wanapigania mimi nitalisha ng'ombe zangu hapa, wengine labda wanasema hapana, hapa ndio sisi tuko. Ati Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo 7 tena kwa 7 na 8.
Na rĩrĩ, arĩithi a ũhiũ wa Abramu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Abramu akĩĩra Loti atĩrĩ, ta nĩhatige kũgĩa njũgitano itũ nawe, o na kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham alitaka amani, hakutaka ugomvi kati yake na Lutu. Bwana asifiwe. Hakutaka sasa waanze wapigane, na hao ni ndugu, wao ni kitu kimoja, ni damu moja. Bwana apewe sifa. Abraham alitaka amani kati yake na Lutu. Hakuendelea vita naye kusema mimi ndio anko yako na vile nitasema ndio itakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Hapana, Abraham akamwambia Lutu, usiwepo ugomvi na kusihi ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Bwana asifiwe. Sisi tu ndugu. Hiyo tu inatosha tuwe na amani katikati yetu. Bwana asifiwe. Abraham alielewa umuhimu wa kuwa na amani kati ya ndugu. Bwana asifiwe. Sote ambao tuko famili moja, ni muhimu kuwa na amani katikati yetu. Bwana asifiwe. Na umeshaona wengi ni Wakristo lakini hawatasita kuanza vita na Wakristo wenzao. Bwana asifiwe. Wengi hata ni wa nyumba moja na hawatasita kuingia katika vita na watu wa familia yao. Bwana apewe sifa. Abrahamu anaangalia ndugu yake na kumwambia hapana, sisi tu ndugu, haifai tuwe na ugomvi. Bwana asifiwe. Na si kusema Abraham alikuwa ni muoga. Abraham hakuwa na uoga, lakini hakutaka vita na ndugu yake. Bwana asifiwe. Na hata tukimwangalia Daudi, kuna wakati alikuwa anaingiliwa na Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, Lakini Daudi hakumpiga Sauli. Bwana asifiwe. Alielewa huyu ameteuliwa na Mungu, na huyo huyo Mungu ndio Mungu wake Daudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia watu wa Mungu ambao ni werevu huwa hawapigani na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtu Mkristo kamilifu hatapigana na Mkristo mwenzake. Bwana asifiwe. Atatafuta njia ya kusuluhisha jambo kwa amani. Bwana asifiwe. Sio kusema mimi vipawa vyangu ni 5, yako ni 4, nitakupiga. Bwana asifiwe. Ama wewe uko na hii lakini yangu ni grade kubwa kushinda yako. Bwana apewe sifa. Hiyo sio hekima kati ya Wakristo. Bwana asifiwe. Sio hekima kati ya ndugu. Ati ukiangalia fulani unaona mimi na nguvu kumshinda, ninaweza kumpiga. Kumbuka ni ndugu yako. Haifurahishi Mungu ndugu wakipigana. Bwana asifiwe. Haifurahishi Mungu kama Wakristo tuwe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe unainukia fulani na fulani anakuinukia. Bwana apewe sifa. Sio picha nzuri kwa baba yetu aliye mbinguni kuona watoto wake wakipigana. Bwana apewe sifa. Abraham ni mwerevu. Abraham ako na hekima. Ameangalia akaona huyu ni ndugu yangu, hatutapigana naye. Sitaambia watu wangu enda muwatoe pale. Bwana asifiwe. Ona irathimo ici nĩ ciakwa ti cia Lutu. Yeye ni kukulia na kulia. Bwana asifiwe. Nimeshasikia hata mtu kwa TV anazungumza akiongea kuhusu vile watu fulani wamebarikiwa juu yake. Bwana apewe sifa. Abraham kwa hekima akaelewa sio vyema wapigane. Na sikiza vile anamwambia ndugu yake. Huyu ni nephew yake, ni kijana wa brother yake. Abraham amwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Bwana apewe sifa. Hebu tusome tu hapo kwa Kikuyu.
Nake Abrahamu akĩra Loti, ta nĩhatige kũgĩa njũgitano itũ nawe, ona kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre. Wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham anamwambia nchi ndio hii iko mbele yako. Nakumbuka hiyo nchi anamuonyesha iko na wenyewe wako huko. Bwana asifiwe. Lakini anamuonyesha ona, ndio hii nchi iko mbele yako. Ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham alikuwa tayari kukubali chochote ambacho Lot atakataa. Bwana asifiwe. Sababu amemuonyesha ndio hii nchi, chukua kile unataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lot akiangalia aone hapa sio pazuri, wacha nichukue pale, pale pabaya ndio Abraham atachukua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sababu kumbuka Lot sasa ni kuchagua, anachagua. Akichagua pale ni kumaanisha amekataa upande huu. Hiyo upande amekataa ndio Abraham alikuwa tayari kuchukua. Bwana asifiwe. Hata sio yeye alichagua kwanza. Aliambia Lot, wewe chagua kwanza. Mahali utachukua, mahali unaona ni pazuri, kile unaona inakufaa, kile unaona ndio yako. Oya, Bwana asifiwe. Mimi nachukua ile imebaki ama ile wewe hutaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukienda upande huu nitaenda upande mwingine. Ukienda kushoto nitaenda kuume. Bwana apewe sifa. Na sasa amempa nafasi, wewe jichagulie. Bwana asifiwe. Ili wasipigane, ili wasiingiliane, ili kusiwe na ugomvi kati yake na Lutu, na Lutu ni ndugu yake. Bwana asifiwe. Wao ni damu moja, wao ni familia moja. Kwa hivyo anamwambia wewe chagua mahali wewe utaona ni pazuri. Nigetha rĩrĩ Abraham asichukue, Lutu aanze kusema wewe ulichukua kule kuzuri, sisi ukatuacha mahala pabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amempa nafasi, wewe chagua. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu Abraham anaelewa kwamba yeye anatembea na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa macho ya Abraham hakuna mahali pabaya. Bwana asifiwe. Sababu mahali nitaenda, nikienda na Mungu wangu nitafanikiwa.
Mahali naingia hata kama ni kwa desert, lakini Mungu yuko pamoja nami, mahala pale patabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa Abraham hakukimbilia ati achukue ile kubwa. Umeshaona watu hata watoto wanagoishiria ona adu agima. Bwana asifiwe. Sinia imeletwa na yeye na nyama iletwa hau. Kuna wale ukimbilia kuchukua ile kipande nzuri kabla wengine hawajachukua. Bwana asifiwe. Lakini Abraham sio huyo wa kukimbilia kwanza. Yeye unaona anasema wewe chukua kwanza, ile itabaki mimi ndio ndachukua. Bwana asifiwe. Na kuna ule anafika angalia chukue zile nzuri, labda abakishe madhagu peke yake na shingo. Bwana asifiwe. Aulizwe umetosheka, yeye amwachie ile mbaya. Bwana apewe sifa. Lakini tazama Abraham hana mbio ya kuchukua. Anaambia huyu, wewe angalia pale pazuri chukua, ile hautaki mimi nitaenda upande huu. Bwana apewe sifa. Hebu Lutu tunaambiwa akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Bwana asifiwe. Ati basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Hebu tusomee hapo tena 11.
Tondũ wa ũguo Loti agĩĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti akĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, magĩkĩeheranĩra. We Abramu agĩtũũrĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maarĩ kĩaragana-inĩ kĩu, agĩthamia hema yake akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu maarĩ oru.
Bwana asifiwe hapo tu. Ati Lutu akainua macho yake akaona bonde la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Kwa hivyo Lutu alipoangalia, macho yake ilianza kutafuta mahali pazuri. Bwana asifiwe. Mahali green, mahali pako na maji mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliangalia na akaona area ambayo iko na miti, iko na maji, iko na rotuba. Bwana asifiwe. Mahali ambapo panakaa mifugo yake inaweza furahia ikifika pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lutu akainua macho akaona bonde la Yordani ya kwamba lote lina maji, hakuna ukosefu wa maji mahala pale, sababu wakati huu ni kabla Bwana kuharibu Sodom na Gomora. Ati lilikuwa kama bustani ya Bwana, Garden of Eden. Akiangalia ilionekana ni kama the Garden of Eden, mahali hapana ukosefu wa maji, maji imejaa mahala pale. Ati tunaambiwa tena ni kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Kumbuka hata siku ya leo nchi ya Misri huwa hata kama mahala kule huwa hakuna maji, lakini huwa hawakosi maji, sababu maji yao huwa inatoka kwa mto Nile. Bwana asifiwe. Inatoka hapa Kenya, maji ile wanafurahia huko. Na ujua wanawauzia mambo mengi sana na maji yenu. Bwana asifiwe. Ni fani sababu hiyo huko Misri hawajakosa maji, sababu mto Nile huwa haikauki. Bwana apewe sifa. Na sababu maji inakuja wakati wote ni kumaanisha kuna area ambayo ni kama Eden pale kule pia. Ni mahali pia huko pia kuna mahala pazuri. Bwana apewe sifa. Kama hiyo bonde la Yordani, hata Misri huko Soari kuna pia area nzuri ambayo haikosi maji. Hata siku ya leo Misri ujue kwamba hawakosi maji, wanatumia mto Nile. Na ni vibaya kuona Wakenya mahala fulani, inafika wakati tunaona watu wamepoteza mifugo, wamepoteza maisha yao sababu hawana chakula, hawana maji. Lakini mto Nile inatoka Kenya inaenda mpaka Misri na huko hawalii njaa. Bwana apewe sifa. Sio picha nzuri. Bwana asifiwe. Sababu iko katika iko tunaweza sema okay, sio kipande kikubwa hakiko Kenya, lakini tuko nayo. The bigger part iko kwa hizi nchi zingine pia, lakini bado tutasema iko inatoka Kenya. Bwana apewe sifa. Ni kama sisi ndio tunawapatia maji na sisi tunalia njaa. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Lutu akachagua mahali panaonekana pazuri, mahali hapakosi maji. Bwana asifiwe. Ati Lutu akachagua bonde la Yordani, akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Kwa hivyo yeye akachagua bonde la Yordani na akaenda mahala pale. Machoni pake mahali aliona ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Akaambia Abraham, mimi naenda mahala pale. Kwa hivyo upande huu mwingine huku kuna mawe na kumekauka, huko hakutaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akaenda upande huo, ikabidi Abraham aende upande mwingine. Bwana apewe sifa. Macho yake ilichagua mahala palipo pazuri. Bwana asifiwe. Na ungeangalia hiyo area, sababu ni green na wako na mifugo, ni kumaanisha mifugo yake itafurahia. Bwana asifiwe. Mifugo yake itapata chakula mahala pale. Mifugo itakuwa ya kugrow mahala pale. Bwana asifiwe. Lakini je, mahala pale alikuwa anachagua ni pazuri kiroho? Bwana asifiwe. Ndio mifugo itakuwa, lakini je, kiroho, je, yeye na familia yake watakuwa? Sababu watu wa mahala pale hawakuwa watu wazuri. Bwana asifiwe. Area hiyo haikuwa na tabia nzuri. Bwana apewe sifa. Area hiyo ilikuwa ina watu wa huko sio wazuri. Bwana apewe sifa. Hawana tabia nzuri, sio watu wa cha Mungu. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao wanatenda vile wanataka. Ni mahala ambapo sio pasafi hata kiroho. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia kifedha ni mahala pazuri, sababu mifugo yangu itakuwa. Bwana asifiwe. Unajua hata sisi mara mingi tukichagua mahali pa kuishi, mtu anaweza sema Amerika ni kuzuri, unaenda pale. Lakini je, kitabia watoto wako watakuwa vipi mahala pale? Bwana asifiwe. Ni nini wanafunzwa mahala pale itawawezesha kukua kiroho? Bwana apewe sifa. Kuna mahala unaweza angalia na kwa macho yako ndio ni nzuri kifedha, lakini kiroho sio mahala pazuri. Bwana asifiwe. Hata watoto wako ukawaweka pale, wakirudi Kenya hata hawatatambulikana. Mtu ataangalia na kusema hai, huyu sio fulani, wamebadilika. Bwana asifiwe. Lutu yeye aliangalia na akachagua kwa macho ya kimwili mahala pazuri. Hakuuliza Mungu, je, niende upande huu ama nisiende upande huu? Bwana asifiwe. Yeye alichagua kwa macho yake. Ati Lutu akachagua bonde lote la Yordani, akasafiri kwenda na wakatengana wao kwa wao. Kwa hivyo Abrahamu akaenda upande wake, Lutu akaenda upande wake. Abrahamu akaenda na mali yake. Bwana asifiwe. Lutu naye akasafiri na mali yake. Kwa hivyo hawa matajiri wawili wameachana, mmoja ameenda upande huu na tajiri mwingine ameenda upande huu. Bwana asifiwe. Huu tajiri mmoja amechagua mahali green, mahali pazuri na mifugo. Huu mwingine hakujali ni wapi ameenda, yeye alijua tu ni Mungu ako pamoja naye. Bwana asifiwe. Na hapo wakawa wakutengana. Hebu tusome.
Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu maarĩ oru na magakĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Abrahamu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩĩra Abrahamu atĩrĩ, ta tiira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa gũthini, o na kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra, amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, o nayo mbeũ yaku nĩĩgatarĩka.
Amen. Bwana asifiwe. Ati sasa wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani. Kumbuka aliambiwa hii nchi ndio sio yeye, watoto wake wamepatiwa hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Abrahamu sio yeye alipewa, lakini ameambiwa hii ni ya uzao wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo ndiye alikuwa. Ati Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Bwana apewe sifa. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya.
Wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana asifiwe. Mahala Lutu alienda kumejaa watenda dhambi, watu ambao wanatenda mabaya hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, na huko ndio wamekaa. Bwana asifiwe. Ushawahi kutana na Mkristo amekaa mahala fulani mpaka unamuuliza, wewe na juu ni Mkristo, mbona umekaa katikati ya hawa watu? Bwana asifiwe. Na unaona mtu amekaa pale sababu pako na hena keria, kuna pesa mahala hapo. Bwana asifiwe. Wewe huko kwena pesa. Bwana asifiwe. Hataki kutoka pale, lakini mahali umekaa sio pazuri. Angalia hata watoto wako vile wanakuwa, yale mambo wanaona, yale mambo wanasikia. Bwana asifiwe. Lakini mtu amekaa pale tu sababu anatengeneza pesa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kutengeneza pesa sio muhimu kama kukua kiroho. Bwana apewe sifa. Katika maisha ya Mkristo, that is. Ati huyu naye amekaa kule, tunaambiwa watu wa Sodoma walikuwa wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana asifiwe. Sasa wametengana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lot, inua sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana apewe sifa. Angalia hii nchi. Kwa hivyo angalia upande huu, kisha angalia upande ule mwingine, angalie magharibi, angalie mashariki. Bwana asifiwe. Kule kote macho yake inaona hiyo nchi, Mungu anamwambia nimekupatia wewe na uzao wako. Bwana asifiwe. Unakumbuka walipotoka Misri walikuwa wanaelekea Canaan. Bwana asifiwe. Sababu hiyo ndio walikuwa wamepatiwa kupitia baba yao Abrahamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amepewa mahala pakubwa. Lutu mahali yuko, hatusikii Mungu akimwelezea chochote. Bwana asifiwe. Hatuoni Mungu akielekeza Lutu akimwambia sasa huku fanya hivi, enda hivi, enda hivi. Bwana apewe sifa. Yeye mahali amekaa ni kama mahali amefika amenyamazia hapo. Bwana asifiwe. Netakuga terere. Katika hii safari ya kiungu amefika mahali amekuwa stagnant, hasongi. Bwana asifiwe. Yuko tu mahali alioachiwa. Abraham naye alipoachana na Lut anapata ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Angalia pande hii, angalia pande hii, nyuma kule, hiyo yote nchi nimekupatia wewe na uzao wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana bado anaendelea kumlisha Abraham, lakini Lut hatuoni chochote kikiendelea. Bwana asifiwe. Mahali yuko ndio anajiita mtu wa Mungu, labda ndio hafanyi vile wengine wanafanya, lakini mahali yuko hawezi kukua kiungu. Bwana asifiwe. Mahala yuko, mahali amejiweka sio mahali pazuri. Angekuwa na Abrahamu angezidi kukua kiungu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa kujitenga na kujiweka peke yake, kwa sababu ameona mahala pale ni pazuri kwa kuweka mifugo, akakuwa ni kama hakuna kukua ndani ya maisha yake. Bwana apewe sifa. Na tukumbuke ya kwamba mahali Lutu yuko alipoteza kila kitu. Bwana asifiwe. Wote walianza na utajiri, lakini yeye utajiri wake wote ulipotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tujichunge where we position ourselves. Bwana asifiwe. Mahali unajiweka wewe na nyumba yako na familia yako. Bwana asifiwe. Nini inakupeleka mbele? Ni ahadi za Mwenyezi Mungu au ni mahali unasikia shilingi ikianguka? Bwana asifiwe. Na kwa unatembea, tuko safarini sote, lakini kuna yule anasikia shilingi anataka nekekeu na hau ni wadhi. Bwana asifiwe. Lakini kuna mwingine akisikia Bwana asifiwe atauliza ni wapi nimesikia, na afuate upande huo. Bwana asifiwe. Na akiwa pale kwa Mungu, Mungu ambarikie pale. Lakini huyu mwingine amesikia fedha na ataenda akitafuta hiyo fedha. Sijui maisha yetu ni nini tunatafuta kwa nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Ni ahadi zake Mungu au ni hizo fedha tunasikia? Bwana asifiwe. Tunatafuta sauti yake au ni sauti ya shilingi ikianguka? Bwana apewe sifa. Lutu kule alienda na akakaa ni kama haendelee. Okay, ndio ni tajiri, lakini mahali yuko, kumbuka Mungu alikuwa anakuja kumaliza hiyo area. Hata akichagua niye nenda kuthie Korea, Aliachwa aende, lakini mahali hapo Mungu anakuja kupamaliza. Bwana asifiwe. Hiyo mahali haina future, haina mazuri. Huku Abraham alienda, hata kukionekana labda sio kuzuri vile, lakini promise iko pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu masikio yetu ya kiroho ifunguke, macho yetu ya kiroho ifunguke, tusiwe wa kuchagua tu kwa mwili, lakini pia kwa roho. Bwana asifiwe. Kile ambacho kitatufaa na kitafaa familia zetu. Tunaambiwa watu wa Sodoma ndio walikuwa, hebu soma 14. Oh, sorry. No, 15.
Amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, o nayo mbeũ yaku nĩĩgatarĩka.
Tunaona ati na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Bwana asifiwe. Abraham bado anabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka kile Abraham anafurahia dakika hii ni kulingana na ile baraka Mungu alimuelezea zamani. Alimwambia, enda nitakubariki. Wale watakubariki nitawabariki, atakayekulaani nitamlaani. Bwana apewe sifa. Kupitia wewe nitabariki dunia nzima. Kwa hivyo Abraham kile aliambiwa na Mungu ameshaanza kuiona. Na sasa anaahidiwa jambo lingine tena. Bwana asifiwe. Ukiona maisha ya Abraham ilikuwa ni ahadi baada ya ahadi. Bwana asifiwe. Akifika mahala fulani anaahidiwa jambo. Naye angalia tabia ya Abraham. Akifika mahali anajenga madhabahu mahala pale na analiita jina la Mungu mahala pale. Bwana apewe sifa. Lot hatumsikii hata akijenga madhabahu mahali hata moja. Bwana asifiwe. Naye kwena ndo methabarine, lakini wao wanahesabu baraka zao kwa mali ile wamepata. Bwana asifiwe. Sio kwa vile wamemkaribia Mungu, lakini mtu anahesabu kwa mali yake. Hebu tuangalie tujue kwamba tukikaribia Mungu, hiyo ndio kubarikiwa ya kweli. Ati ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye milaoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Bwana asifiwe. Kila anapoenenda mahali anajengea Mungu wake madhabahu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 14 hiyo.
Ningĩ Abrahamu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩ, ta tiira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa gũthini, o na kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra, amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku.
Oh, namaanisha chapter 14.
Chapter 14, sorry. Na rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ ma Amurafeli mũthamaki wa Sinaru, na Arioku mũthamaki wa Elasaru, na Kedorilaomeri mũthamaki wa Elamu, na Tidali mũthamaki wa Goimu-rĩ, athamaki acio nĩmathire ita makahũrane na Bera mũthamaki wa Sodomu, na Birisha mũthamaki wa Gomora, na Shinabu mũthamaki wa Adima, na Semeberi mũthamaki wa Zeboimu, o na ũrĩa warĩ mũthamaki wa Bela, nakuo na nokuo Zoari. Acio othe-rĩ, nĩmeringanĩire hamwe gĩtuamba-inĩ kĩu gĩa Sidimu, na nokuo iria rĩa Cumbĩ. Matũire matungatagĩra mũthamaki ũcio wetagwo Kedorilaomeri mĩaka 12, na mwaka wa 13 makĩmũrega. Na mwaka wa 14 Kedorilaomeri agĩthiĩ na athamaki acio maarĩ nake, makĩhũrĩra Arefai kũndũ gwĩtagwo Ashiterothu Karinaimu, ona makĩhũrĩra Azuzi kũrĩa gwĩtagwo Hamu, na Aemi kũrĩa gwĩtagwo Save Kiriathaimu, ona Ahori kĩrĩma-inĩ kĩao gĩtagwo Seiru, o nginya Eli Parani kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na werũ. Magĩcoka makĩhũndũka magĩkinya Eni Misipatu, na nokuo Kadesi. Magĩkĩhũra bũrũri wothe wa Amaleki, na makĩhũra Aamori arĩa matũire Hazazoni Tamaru. Nake mũthamaki wa Sodomu na mũthamaki wa Gomora na mũthamaki wa Adima na mũthamaki wa Zeboimu na mũthamaki wa Bela, na nokuo Zoari, acio othe-rĩ makiumagara magĩthiĩ makĩarania ita ciao mahũranĩre o kũu gĩtuamba gĩa Sidimu. Na athamaki acio angĩ a Kedorlaomeri mũthamaki wa Elamu, na Tidali mũthamaki wa Goimu, na Amrafeli mũthamaki wa Sinaru, na Arioku mũthamaki wa Elasaru. Athamaki acio ana mahũrane na athamaki acio angĩ atano. Nakĩo gĩtuamba kĩu gĩa Sidimu kĩaiyũire mĩthima ya rami. Nao a mũthamaki wa Sodomu na wa Gomora makĩũra, makĩgwa kuo. Nao arĩa matigarire makĩũrĩra kĩrĩma-inĩ. Nao acio angĩ magĩtaha indo ciothe cia Sodomu na Gomora, ona irio ciao ciothe magĩthiĩra. Ona magĩtaha Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na Aburamu, ũrĩa watũire Sodomu, ona indo ciake magĩthiĩra.
Bwana asifiwe. Tunaona huu mfalme anaitwa Kedorlaoma. Na Kedorlaoma tunaona kwamba ni mfalme ambaye alikuwa anatawala wafalme wengine. Bwana asifiwe. Ni mfalme ako na nguvu na anatawala wafalme wengine. Na tunaambiwa miaka 12 hawa wafalme walikuwa wanatumikia huyu mfalme mmoja Kedorlaoma. Bwana apewe sifa. Hawa wafalme wengine tunaambiwa hawa wafalme watano, kati yao mfalme wa Sodom na mfalme wa Gomora walikuwa wanatumikia Kedorlaoma ambaye ni mfalme pia. Bwana apewe sifa. Miaka 12 wanamtumikia. Kwa hivyo yeye ni mfalme ako na nguvu, anaweza kuambia anatawala wafalme wengine. Bwana apewe sifa. After 12 years hao wafalme watano wakasema hapana, imetosha, hatutamtumikia tena huyu mfalme Kedorlaoma. Bwana apewe sifa. Sasa wame rebel, wanajiondoa kutoka kwa nguvu za huyu mfalme Kedorlaoma. Bwana asifiwe. Naye huyu mfalme Kedorlaoma tunaona kwamba akiwa na wafalme wengine, sasa wote wakiwa ni wafalme wanne. Bwana asifiwe. Sasa imefika mahali waende wafanye vita na hao wafalme watano ambao wamekataa kutumikia Kedorlaoma. Bwana apewe sifa. Nakumbuka kati yao wafalme watano kuna mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora. Bwana apewe sifa. Sasa hao wafalme wanne wameenda wapigane na wao. Bwana asifiwe. Sababu unajua kutumikia mfalme mwingine ni kumaanisha kuna kwena ido murarehe ku. Bwana asifiwe. Lazima kuwe kuna mali mnapeleka kwa huyo mfalme, sababu yeye ndio mfalme wa wafalme wengine. Bwana apewe sifa. Na sasa ikafika mahali hao wamekataa kumfuata, na ikawa ni vita kati ya hao wafalme wanne na hao wafalme watano. Bwana asifiwe. Ati ikawa Amrafeli mfalme wa Shinari, Arioko mfalme wa Elasari, Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Gomu walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, Birsha mfalme wa Gomora, Sinabu mfalme wa Adma na Shemeberi mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari. Bwana apewe sifa. Ati hawa wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma. Hata mwaka wa 13 wakaasi. Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye wakawapiga Warefai katika Ashterotkanaimu na Wazuzi katika Hamu na Waemi katika Shawe Kiathaimu na Wahori katika mlima wa Seiri mpaka Elparani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka Enmisfati, ndiyo Kadeshi, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa Hason Tamari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wafalme wanne hawakuwa kidogo, walikuwa ni wakali. Bwana asifiwe. Na tunaona ushindi wao hata kati ya wafalme wengine. Bwana asifiwe. Ati mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimi na wa Bela ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu. Sasa wanataka kujiondoa kwa Kedorlaoma, sasa wapigane naye hawa wafalme watano. Na tunaambiwa kwamba ati na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbilia milimani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wafalme hao watano walipigwa. Mfalme wa Sodoma, wa Gomora na hao wafalme wengine walikimbia wakaanguka. Ati wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda zao. Bwana asifiwe. Tunaambiwa wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipiga hao wafalme watano. Kumbuka Lutu naye ni kule alienda kuishi, ati kuko green. Bwana asifiwe. Na politics ya mahala pale ilikuwa sio nzuri. Bwana asifiwe. Sababu mahali ameenda kuishi hawa watu wanatumikia mfalme fulani. Bwana asifiwe. Siku ile walikataa kutumikia huyo mfalme, huyo mfalme akaleta vita nao. Na sasa amekuja na amechukua kila kitu kwa hiyo nchi, including chakula. Na sasa hata Lot na mali yake wamechukuliwa, wameenda. Bwana asifiwe. Na akerire kwa uneke kwe green. Bwana asifiwe. Green kwa macho, lakini kiroho nini inaendelea mahala pale? Bwana asifiwe. Kwena dhayo kana gutire na dhayo. Kuna amani ama hakuna amani mahala pale? Bwana asifiwe. Mahali pasi usiangalie na macho mahali panakaa, kunaweza kuwa na mambo mengi inaendelea kinyume na uelewi. Bwana asifiwe. Lot amebebwa yeye na mali yake wakachukuliwa. Bwana asifiwe. Soma hapo, soma 13.
Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wahonokete agĩthiĩ akĩhe Abramu ũcio Mũhibirania ũhoro. Na rĩrĩ, Abramu atũire hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi ya Mamure ũrĩa Mũamori, mũrũ wa nyina na Eshikoli o na Aneri. Nao andũ acio nĩmatumĩte rũmwe na Abramu. Nake Abramu aigua atĩ mũndũ ũcio wao nĩ mũtahe, akiumagara mena andũ ake arĩa megithĩtio mbaara, na nĩ arĩa maciarĩirwo gwake, andũ 318, magĩkiumĩrĩra thũ icio na ihenya, magĩcikinyia o Dani.
Bwana asifiwe. Ati mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abramu Mwebrania, naye amekaa panapo milaoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abramu. Abramu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Bwana asifiwe. Abraham mahali amekaa, kurathimwo ararathimwo. Haleluya. Bwana mahali ameweka Abraham bado anambariki mahala pale. Sasa analetewa habari ya Lot, yule tajiri aliyeenda kukaa mahala pazuri. Yeye ameenda ng'ambo, ameenda mahali pazuri. Bwana apewe sifa. Abraham analetewa habari, anaambiwa fulani Lot ameshikwa, yeye na familia yake ni kwenda, wameenda, wamechukuliwa na wafalme fulani na fulani na fulani. Bwana asifiwe. Akina Kedorlaoma. Kumbuka huu ni mfalme ambaye anatawala wafalme wengine, na wote ni wafalme wanne sasa. Bwana asifiwe. Na ndio hao wameteka nyara, ni kwenda wameenda. Abraham anapewa habari.
Na anaambiwa labda ni akina nani wamechukua Lut na familia yake. Bwana asifiwe. Abraham tunaambiwa aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, 318. Bwana apewe sifa. Akawapatia silaha na wakafuata. Kumbuka wanafuata nani? Wanafuata wafalme. Bwana asifiwe. Abraham sio mfalme. Bwana apewe sifa. Abraham sio mfalme, sio hata rais, sio prime minister. Bwana apewe sifa. Abraham ni baba, ako na familia, hata hakuwa na mtoto wakati huu. Bwana apewe sifa. Lakini ako na watu wengi, amepatiwa baraka nyingi na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vijana ndio wamezaliwa hapo kwa nyumba yake. Na tunaona Abraham amewachukua kufuata hawa adui. Bwana asifiwe. Kumbuka mwenye anafuata wafalme sio mfalme yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni mtu tu ambaye Bwana alibariki. Bwana asifiwe. Na ndio huyo ameamka maradhi ya gushokia Lot. Bwana asifiwe. Wanaenda kuokoa Lot mahali ameshikwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini Abraham ako na ujasiri? Bwana asifiwe. Ako na ahadi za Mwenyezi Mungu. Kuna kitu Mungu amemwambia. Bwana apewe sifa. Watakao kuinukia nami nitawainukia. Bwana asifiwe. Kuna watu wameinukia nyumba yake. Wameinukia Lot ambaye ni wa nyumba ya Abraham. Abraham amejua ya kwamba nyinyi mmeniinukia, Mungu ndiye atawainukia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hana uoga akienda kurudisha kilicho chake. Bwana apewe sifa. Sababu already huu ni hao ni wanne ndio, lakini wamemuinukia. Bwana asifiwe. Na Bwana amemwambia atakaye kuinukia nami nitamuinukia. Bwana apewe sifa. Adui wako ni adui wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hawa watu wamejiweka adui wa Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanapigana na Sodoma na Gomora na hizo nchi zingine, lakini sasa wameinukia kilicho cha Mungu. Bwana apewe sifa. Hakuwa na uoga akienda kuchukua kilicho chake. Ndugu na dada, elewa ni nani alikuita. Elewa ni nani anakuongoza siku ya leo. Elewa ni nani amekuita kwa jina lako. Bwana asifiwe. Mungu sio wa mchezo, sio wa kuchezewa. Bwana asifiwe. Akisema amesema. Kama amekupenda amekupenda. Kama anakulinda atakulinda. Bwana asifiwe. Kutokana na adui hata wawe ni wametoshana namna gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusio na uoga katika hii safari na kusema ai, huyo mfalme mnamjua ni mkubwa sana, wako na watu wengi, wako hivi. Tusiwe na hiyo uoga. Bwana asifiwe. Abraham amechukua watu wake wa nyumba yake, hata hakwenda kuanza kutafuta watu ati kugonga kwa milango ya watu fulani, si mnajua mimi yule mzee ukaa pale natafuta vijana wa kunisaidia. Yeye alichukua watu wa nyumba yake. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kizuri kama watu ambao mko kazi pamoja na nyote mko roho moja, nyote mko na imani moja, nyote mnakubaliana. Bwana asifiwe. Na ndio unaona tukishikana watu wa Mungu na sote tuwe na one purpose, hakuna kitu inaweza kutusimamisha. Bwana asifiwe. As long as hatuna division katikati yetu, ati hawa wako hivi wale wako vile. Bwana asifiwe. Amechukua watu wa nyumba yake. Hebu endelea hapo 15.
Na rĩrĩ, we na atungati acio ake makĩamũkangana ũtukũ, magĩcihũũra, magĩthingatana nacio magĩcikinyia Hoba, itũũra rĩrĩa rĩ mwena wa ũmotho wa Dameski. Agĩgĩcokithia indo ciothe na mũndũ ũcio wao wetagwo Loti, na indo ciake, o na andũ-a-nja, o na andũ arĩa angĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawe pia na watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abraham akaenda kupigana na jeshi ambayo kazi yao ni kupigana. Bwana apewe sifa. Yeye Abraham hakuwa mtu wa vita, lakini alienda akapigana na akawapiga na akawakimbiza. Bwana asifiwe. Akarudisha mali ya Lot, hata wanawake wakawa wakurudishwa. Bwana apewe sifa. Ati wanawake na watu. Kwa hivyo sasa ndio huyu Abraham ni kurudi, anarudi na ako na watu wengi wale walikuwa wametekwa nyara. Leo ulikuwa mashokia na mashokia. Na yeye sio mfalme. Bwana asifiwe.
Yeye ni mtu wa imani. Bwana asifiwe. He is just a man of faith. Bwana apewe sifa. Na ndio huyu anarudisha watu. Amefanya jambo wafalme walishindwa. Amefanya jambo ambayo imeshinda wafalme watano kufanya. Bwana apewe sifa. Yeye amefanya akiwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiangalie kile watu wameshindwa kufanya ukafikiria wewe pia utashindwa. Bwana asifiwe. Wewe ukisema unaliitia jina la Mungu utatenda makuu kushinda ile umeona watu wakishindwa kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa anarudisha Lutu na watu. Hebu soma 17.
Nake mũthamaki wa Sodomu agĩthiĩ kũmũthagania akiuma mũito-inĩ ũcio.
Okay. Endelea.
Sorry. Agĩgĩcokithia indo ciothe na mũndũ ũcio wao wetagwo Loti, na indo ciake na andũ-a-nja o na andũ arĩa angĩ. Nake mũthamaki wa Sodomu agĩthiĩ kũmũthagania akiuma mũito-inĩ ũcio wa Kedorilaomeri na mũthamaki na athamaki arĩa maarĩ nake, akĩmũtũnga gĩtuamba gĩa Shave, na nĩkĩo gĩtagwo gĩtuamba kĩa mũthamaki. Nake Melikisedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate na ndibei, o we mũthĩnjĩri-Ngai Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o we mwene igũrũ na thĩ. Ningĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogathwo, o we ũrĩa ũrekereirie thũ ciaku agacineane moko-inĩ maku. Nake Aburamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe cia ndaho. Ningĩ mũthamaki wa Sodomu akĩĩra Aburamu atĩrĩ, niĩ nĩheo andũ, no indo-rĩ, wĩthiĩre nacio we mwene. Nake Aburamu akĩĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩ, Jehova Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o we mwene igũrũ na thĩ-rĩ, nĩndamuoeire guoko gwakwa na igũrũ, ngĩĩgirithia ngiuga atĩrĩ, ndingĩthiĩ na kĩndũ o na kĩmwe gĩaku, o na kĩngĩtuĩka no kauthi o na kana karũkwa ga kĩratũ, nĩgetha ndũkanoige atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndongetie Aburamu.
Amen. Bwana asifiwe. Ati Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Kwa hivyo amepiga mfalme na amepiga wafalme wale walikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa niwe oria ciana cionaga mzazi amekuja wanakimbia, fulani amerudi. Sasa mfalme wa Sodoma ndio huyo ametokea kumlaki Abraham. Todo aliona ido ni shoka. Amerudi na vitu vile vilikuwa vimepotea. Bwana asifiwe. Akatokea kumlaki Abraham. Atina Melchizedek mfalme wa Salem. Melchizedek mfalme wa Salem. Bwana apewe sifa. Hiyo kumbuka alikuwa ni mfalme wa haki. Bwana apewe sifa. Melchizedek mfalme wa haki. Na tunaambiwa kwamba alikuwa ni mfalme wa Salem. Bwana apewe sifa. Na Salem tunajua ni amani. Bwana asifiwe. King of peace. Bwana apewe sifa. Nani ndio mfalme wa amani? Bwana apewe sifa. Huyo alikuwa haeleweki ametoka wapi, alizaliwa wapi. Bwana asifiwe. Haeleweki ni nani Melchizedek hata kwa Biblia. Bwana asifiwe. Sababu hakuna anajua alitoka wapi. Bwana asifiwe. Na huyu ndio ametokea kumlaki Abraham. Bwana asifiwe. Ati akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako Abraham, mkononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana asifiwe. Huyu kuhani mkuu alikuja na akabariki Abraham. Bwana apewe sifa. Na Abraham akampatia fungu la 10. Bwana asifiwe. 10%. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiroho Melchizedek alikuwa mahali pako juu. Bwana apewe sifa. Haeleweki ni nani, lakini kuna hint kwa Biblia ukisoma Ya kwamba huyu anaweza kuwa alikuwa nani, lakini hatuambiwi vizuri. Bwana asifiwe. Abraham anampa fungu la kumi. Unajua mwenye unapatia fungu la kumi kuna mahali yuko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kiroho kuna mahali Melkisedek alikuwa. Na ndio huyu anakuja kuambia Abraham, Mungu ametia adui zako mkononi mwako. Bwana asifiwe. Ati Melkisedek mfalme wa Salem akaleta mkate na divai. Nakumbuka mpaka leo kuna mkate na divai hata katika wakati tunakula meza ya Kristo. Bwana apewe sifa. Ati alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Bwana asifiwe. 10%. Kwa hivyo Abraham alielewa huyu ni nani. Bwana asifiwe. Alielewa ni nani huyu anazungumza naye. Bwana apewe sifa. Uzuri wa Abraham kwa alikuwa ni mtu kiroho alikuwa hajalala. Bwana apewe sifa. Na akampa fungu la kumi. Mfalme wa Sodoma sasa ndio huyu amekuja kwa, tunaona Melkisedek mfalme wa Salem, sasa mfalme wa Sodoma ndio huyu anakuja kwa Abraham. Akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Haleluya. Mfalme wa Sodoma anaona Abraham na amekuja na watu wale walitekwa, lakini anaambia Abraham, adoashi yule nirudishie watu wangu. Bwana asifiwe. Lakini mali ambayo ilikuwa imechukuliwa wewe weka, chukua hiyo mali. Bwana asifiwe. Wewe weka mali, wewe nipatie watu. Wafalme tunaona hao ni wafalme wawili tofauti sana. Bwana asifiwe. Mmoja tunamuona na njia ya kiroho na mwingine tunamuona na njia ya kimwili. Bwana apewe sifa. Wafalme ambao ni tofauti. Na Abraham hajalala kiroho. Kwa huyu wa kiroho alielewa na hata anampa fungu la kumi. Kwa huyu wa kimwili akaelewa. Bwana asifiwe. Hebu sikia vile Abraham alisema. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Bwana asifiwe. Yaani kama Abraham aliapa kwa Mungu, sitachukua kitu cha huyu mfalme. Bwana asifiwe. Hata uzi. Yaani huyu mfalme ni kumaanisha hata ungekuwa na uzi yake angesema huyu jamaa alitajirika juu ya hiyo uzi. Bwana asifiwe. Anasema hata uzi hatachukua. Bwana asifiwe. Alielewa kiroho huu ni mtu wa aina gani. Bwana apewe sifa. Abraham hakuwa usingizi kiroho. Bwana asifiwe. Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa anainua madhabahu na wakati wote anaita jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo he was not spiritually asleep. Bwana asifiwe. Kama vile wengi wetu uingia kwa mitego, unakuja kugundua baadaye, singefanya hivyo, singekubali hiyo kitu nilipatiwa, singekubali hiyo jambo niliambiwa nifanye. Bwana apewe sifa. Abraham alielewa na akamwambia, nimeinua mkono kwa Mungu ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Bwana asifiwe. Usiseme ni wewe umenitajirisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham alielewa utajiri wake haujatoka kwa binadamu, utajiri wake umetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna mhubiri fulani nimesikia ni wiki I think, namuona kwa TV akihubiri, akahubiri ni kama anaongea kwa ukali sana kuhusu watu fulani, akawaongelesha kwa ukali, lakini akasema like hata msikuje, hata msifanye nini, lakini kama mnakuja, unless muwe mnakuja na pesa. Bwana asifiwe. No, as in, ni kama hawataki, lakini pesa atakubali. Bwana apewe sifa. Anasema hapo mwisho akacheka akizungumza, lakini unaona ikifikia kwa pesa watu wanakuwa soft kiasi. Bwana asifiwe. Abraham hata mali iko kwa macho yake, lakini bado anasema sitaki. Bwana asifiwe. Sitaki hiyo mali, ndio wewe usiseme ni wewe umenitajirisha. Kile nafanya ni kwa utukufu wa Mungu. Everything I do is for the glory of God. I don't want God ashare glory na wewe. Bwana asifiwe. Sitaki wewe uanze Tembea huko ukipeana mahubiri tofauti. Nataka Mungu wangu ndiye atukuzwe. Abraham alitoka akiwa sure, ninaenda kurudisha hawa watu. Mungu ameniokoa. Bwana asifiwe. Mungu ametia wafalme wanne mkononi mwa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Tena nikuje hapa nikupatie glory ya Mungu. Bwana asifiwe. Abraham alielewa. Bwana asifiwe. I will not give God, sitakupatia wewe glory ambayo inafaa kuenda kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hebu tuelewe ndugu na dada, every blessing ambayo tunafurahia inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu tuwe kama Abraham, kujua ya kwamba ni Mungu anatutendea. Sijui kama tunaweza kuangalia mali kwa macho na unasikia uchumi vile inaenda, watu wakiteta kuhusu uchumi, mafuta sijui nini, atiuangalie mali uambie mtu sitaki hiyo mali, wewe utaanza kusema ni wewe umenitajirisha. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaweza fika hapo na kuangalia mali kwa uso na kusema siitaki, najua Mungu atanipatia. Bwana asifiwe. Najua na mhubiri akafanya hivyo, wahubiri wengine watamuingilia, kaiweke, unakataa pesa. Bwana asifiwe. Watu wataingilia, lakini Abraham alijua ni kwa nini. Bwana asifiwe. Na kutokea hapa tulisikia ushuhuda wa Abraham mwisho mwisho, miaka yake ya mwisho, tunasikia mtumishi wake Abraham akisema kila kitu Mungu alielezea Abraham alimpatia. Abraham alikuwa ni tajiri zaidi. Hata alipofika miaka yake, sababu aliishi 175 years. Alipofika miaka yake ya mwisho alikuwa ni tajiri. Bwana asifiwe. Hakuwa na ukosefu. Kile Mungu alimwambilia alimpatia. Bwana asifiwe. Binadamu ambaye aliishi atukuze Mungu, sio kutukuza mwanadamu. Bwana apewe sifa. Hebu ndugu na dada, tutukuzishe Mungu wetu. Wacha dunia ijue Mungu hutenda. Wacha dunia ijue Mungu yu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Usione aibu kusema ni Mungu alitenda. Bwana asifiwe. Wacha iwe aibu kusema ni mfalme wa Sodoma alinipatia. Wacha tuseme ni Mungu alitupatia. Bwana asifiwe. Na wacha tafika hapo kwa leo kwa sababu ya wakati, na Mungu abariki.